Historia ya nchi ya viwanda bila kuongelea shirika hili. Kwa hiyo tumeendelea hivyo, na Baraza la Mawaziri mwaka 1996 liliamua kwamba shirika hili libaki kuwa ni shirika mama ambalo litakalosimamia miradi ya kimikakati kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Mheshimiwa Waziri, shirika limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ikiwa ni kuanzisha miradi ya kimkakati, kuhakikisha uchumi unamilikiwa na wananchi, lakini kuhakikisha kwamba viwanda vile vya msingi vinakuwa chini ya shirika na vinasimamiwa vizuri. Limepita katika nyakati mbalimbali. Kwa hiyo limekuwa na changamoto na mafanikio. Moja ya miradi ambayo tunatekeleza ni mradi wa Mchuchuma na Liganga. Nadhani mradi ambao ni famous sana, utakuwa unausikia kila mara kwenye kamati, kwenye bunge. Huo ndio mradi kiongozi. Lakini tuna mradi wa Engaruka wa magari soda ambao tumeendelea kutekeleza kwa mafanikio, kwa maana maandalizi yote hadi tunapoongea sasa hivi yamekamilika. Kitu kilichobaki kimoja tu ni fidia. Lakini kuna changamoto za kule kwenye mradi za kimiundombinu ambazo wizara yako imeendelea pia kushirikiana na shirika na kutusimamia kuhakikisha kwamba zinatatuliwa. Lakini tuna miradi ambao utaenda kushuhudia kesho kutwa, tuna sign huu wa Maganga Matitu. Huu ni mradi wa chuma ghafi. Mheshimiwa Waziri, kwenye hili taifa letu viwanda vyote vya chuma vinatumia chuma chakavu kuzalisha chuma. Kwa hiyo mradi ambao tunaenda kesho kutwa ni kwa ajili ya kuzalisha chuma ghafi ambacho kitatumika kama raw material kwa ajili ya viwanda vingine. Lakini tuna miradi ya makaa ya mawe Ngaka, of course una changamoto za mahusiano na mwekezaji. Tuna Katewaka ambao tunamalizia majadiliano. Tuna Mukuru ambao uko kwenye hatua ya kufanyiwa tafiti. Lakini pamoja na maeneo ya madini pia tuna kiwanda chetu cha Kilimanjaro Machine Tools. Kwa hiyo tutaomba siku ukipata ziara ya kufika kaskazini utapita utakiona. Ni kiwanda ambacho kilifungwa kwa miaka 36, lakini tumekifufua sasa hivi kinafanya uzalishaji na tuna matumaini kwamba kitakuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu sio kiwanda cha kawaida. Watu wengi wakikiona wanafikiria ni kiwanda cha kawaida, lakini kile ni kiwanda mama, kiwanda cha kuzalisha viwanda. Na Mheshimiwa Waziri, utakumbuka juzi hapa wakati tuna crisis ya sukari, TPC walifunga shughuli zao kwa sababu spare parts zao ziliharibika. Kwa hiyo walikuwa lazima waagize nje ya nchi na inachukua muda mrefu kuleta. Lakini kile kiwanda kiliweza kwenda pale na kurekebisha mitambo ya TPC na ikaweza kufanya kazi. Lakini tuna support sekta hiyo ya katani katika mitambo karibu yote tunaifanyia kazi sisi kupitia kiwanda chetu. Lakini tuna kiwanda chetu kingine cha Kibaha cha TBL ambacho tulitembelea juzi, tulikiongelea kwa kirefu, lakini nacho pia ni kwa nature yake ni cha kimkakati. Tuna miradi mingine ya Kongane ambayo tuna Kongane ambayo iko pale Kibaha pale Tamko area ambapo ndo kile kiwanda chetu ulichotembelea juzi kipo. Tuna Kongane ambayo iko Tanga ambayo mahususi ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kupokea mzigo wa soda ashi kupitia bandari ya Tanga. Lakini tuna mashamba ya mpira ambayo yako Tanga pamoja na Kilombero. Lakini tuna miradi mingine midogo ambayo tunaendelea kutekeleza kwa ubia. Tuna kampuni yetu ya ETC Cargo ambayo pia najua kwamba utakuja kuitembelea, iko hapo Mbagala. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mafanikio na shughuli nyingi ambazo tulizonazo, kama shirika tumekuwa tunapita changamoto, baadhi ya changamoto. Changamoto yetu kubwa kiukweli imekuwa ni mtaji. Ni shirika ambalo kipekee kabisa limekuwa halipati OC serikalini, kwa hiyo tumekuwa tunajiendesha wenyewe kibiashara. Lakini kwa nature ya miradi yetu, miradi yetu ni mega projects, sio miradi midogo. Tunaongelea millions of US dollar. Kwa hiyo ni mitaji yake ni mikubwa, hata kwenye maandalizi tu ili mradi uwe tayari kwa ajili ya off-taker kuja kuchukua, kwa sababu kama shirika tunashughulika sana na kuandaa miradi ambayo haina appetite za private sector, kutokana na mradi unaweza kuwa unachukua muda mrefu kuanza kuandaliwa na kuweza kutekelezwa, lakini pia maandalizi yanapokuwa ni ya gharama kubwa. Kwa hiyo sisi tunaandaa mradi mpaka ukishakuwa tayari, private sector ndo anakuja. Kwa hiyo hiyo process yote inahitaji sana mtaji ambao unauwekeza ambao haukupi hela wakati huo huo.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto, lakini of course na uhaba wa wafanyakazi na muundo mzima wa shirika, kwa maana especially ile sheria. Sheria ile ni ya muda mrefu, imepitwa na wakati. Iko wizarani, najua watakueleza hatua ilikofikia, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kutekeleza majukumu yetu kama shirika kibiashara, kwa sababu sisi sio watoa huduma, sisi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo ile sheria ambayo ilivyo sasa hivi haiwezi kutusaidia sisi kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi.
Niwape moyo, NDC ni shirika kubwa, ni shirika la viwango na taifa hili linategemea sana. Niwape moyo. Niwapongeze kwa kazi kubwa kwanza ya kusimamia rasilimali za nchi hii. Niliwahi kusikia mradi wa Liganga na Mchuchuma. Naingia bungeni habari zote mradi wa Liganga na Mchuchuma. 2010 ile naingia mradi wa Liganga na Mchuchuma muda wote. Kwa hiyo niwapongeze sasa sababu hizo rasilimali zote mmeendelea kuzisimamia. Shirika hili ukiangalia rasilimali zake ni roho ya taifa hii. Kama mradi wa chuma ule peke yake tu, ukiacha miradi mingine ni roho ya taifa. Hakuna hata kiwanda kimoja hichi, yani lazima kitategemea nini? Chuma, viwanda vyote vya chuma. Kwa hiyo niwapongeze. Mradi wa Engaruka wa Magadi Ash ni mradi muhimu sana. Viwanda vingi sasa vinavyotengenezwa vinategemea raw material kutoka pale. Kama tutaweza kutekeleza mradi ule. Leo tuna viwanda vya glass. Santa Sofia, kiwanda hiki cha Kada kina muda wote kitafunguliwa, vyote material yake inatakiwa pale na very expensive raw material. Lakini sisi tunayo. Kilichobakia ni processing tu, tuingie katika kazi kuweza kuprocess. Nimeshukuru sana taarifa hii kwamba sasa hivi tuko katika swala la fidia, then tupate wadau wetu wa kuweza kuwekeza kwa pamoja. Naamini tutafika kwa mahala pazuri. Mradi ule peke yake nadhani utaletea heshima nchi hii. Leo hii soda ash maana tunaagiza, tuna import kutoka nje, tunatumia dola. Crisis kubwa sasa hivi tunasema tunatumia dola nyingi sana. Sawa? Kwa sababu kila mtu atafuta dola hizo hizo. Kwa hiyo kumbe tuna kazi kubwa, kama tukifanya kazi vizuri katika maeneo yetu, kiwango cha dola ambacho tunatumia kuimport baadhi ya bidhaa, maana yake hatuto nani. Singine kazi yetu itakuwa ni kuexport sasa, tutaweza kupata fedha zingine za kigeni. Kwa hiyo DG na timu yako niwapongeze. Mko vizuri. Mko vizuri na mimi sina mashaka. Timu hii itaendelea kufanya vizuri. Kubwa zaidi tujue tuna dhamana kubwa katika taifa letu hili. Dhamana ya rasilimali tuliyokuwa nazo. NDC hii ambayo nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa inatafuta partner ya kufanya katika kilimo cha mchikichi. Sijui mlifikia wapi. Tafuta kilimo cha mchikichi kwa ajili crisis wakati wa kufanya importation ya mafuta. Mpaka leo bado tunaagiza mafuta kwa kiwango kikubwa. Inawezekana mambo hayakwenda vizuri. Inawezekana miradi hiyo haikufanikiwa ama iko katika process. Kwa mambo hayo yote nadhani ni mambo ya kuyachanganua jinsi gani tunaweza kufanya uwekezaji mzuri wa kimkakati katika maeneo mbalimbali. Rasilimali zetu tulikuwa nazo ni nyingi mno. Nashukuru kwa taarifa ya Maganga Matitu ambayo signing ceremony yake inawezekana ikafanyika tarehe 2 kwa mujibu wa taarifa niliyopata kutoka katika timu yenu. Nadhani pale tutakuwa ni sehemu ya kwanza kutoka nayo vile katika mradi mkubwa ambao investment yake is not less than 75 billion US dollar, more than 70 billion US dollar. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana. Kama tutapata partner au tumepata partners wa kufanya uwekezaji huo, provided tunataka mtu awe serious katika uwekezaji huo, tutaweza kuenda kwa kiwango kikubwa kwamba tunaiongezea nchi mafanikio makubwa katika sanaa ya upataji. Leo hii nchi yetu ina viwanda vingi sana vya chuma. Ukienda Lodhia, Camel Steel, Steel Iron, Iron Steel, zote tuna viwanda vingi sana vya chuma. Mnakumbuka zamani, miaka ya zamani, ukipita maeneo ya Temeke kule Buguruni, unakutana na gereji magari mabovu yamejazana sana. Unakutana na machuma. Leo hii hakuna hata chuma kinachoonekana mtaani. Maana kiwanda cha chuma sasa hivi kimeshika hatamu, lakini raw material ni hivi vyuma vya kapu. Changamoto yake wakati mwingine it's good kwamba kuna yale machuma na yanayokuwa hovyo hovyo yamenani, lakini changamoto yake nyingine uharibifu wa miundombinu. Kwa hiyo maanake kama tutapata chuma ambacho tuseme crude iron, sawa, ambayo ikiwa katika process najua kazi yake itakuwa ni kubwa, itatubadilisha nchi yetu sasa kuwa katika sura nyingine tofauti sana. Investment ya miradi mingi sana, madaraja, barabara, miundombinu ya majengo, yote yanahitaji rasilimali chuma. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupongeze sana katika hiyo kazi ya kwanza ambayo mmefanya negotiation. Najua ni very deep negotiation ambayo ni objective negotiation ya kuhakikisha nchi hii inapata faida na kupata kazi kubwa. Sisi ndio roho ya nchi hii. Nilieleza wenzenu kwamba sasa hivi mwaka 2019 watu walioajiriwa katika public sector walikuwa watu 580,000.
Kazi hii Mheshimiwa Rais hapa amefanya kazi kubwa sana kuongeza ajira kwa vijana wetu. Tumefika karibu na watu 600,000 plus sasa hivi. Lakini idadi ya Watanzania ni wengi zaidi. Kwa maana yake watu wengi sana lazima waajiriwe katika private sector, viwandani na katika biashara. Eneo hilo ni sisi Wizara ya Viwanda na Biashara na taasisi zake ni kutengeneza mazingira ya kuwezesha mazingira ya nini? Ya ajira. Uwepo wa viwanda sehemu moja, ambao viwanda tunajua, kwa mfano nimetembelea kiwanda cha juzi, tumetembelea kiwanda cha pale cha Morogoro cha textile kile kinazalisha nguo kwa sababu ya soko la AGOA. Kuna watu zaidi ya 3,000 pale wameajiriwa. Lakini ukienda cha hapa Nida Textile zaidi ya watu 3,000 plus wameajiriwa. Lakini nimeenda katika kiwanda cha tumbaku, kiwanda cha nini, yani viwanda vingi unaona kila kiwanda kimeajiriwa. Kiwanda kimoja ajira ni ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo kiwanda ndio solution ya swala la ajira kwa vijana wetu nchini Tanzania. Na sisi NDC tuna hilo jukumu kubwa sana, na hasa katika kuangalia jinsi gani miradi yetu itaweza kutengeneza nani. Najua mradi ule wa chuma sawa, kwa mfano Maganga Matitu plus, tukifanikiwa mradi wa Liganga na Mchuchuma pale peke yake package ya ajira ni kubwa sana. Lakini ajira yenyewe siuzungumzi pale peke yake site, na ajira zingine za katika mnyororo wa thamani wa kile kitu, ajira yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa sana. Mradi wa Engaruka na miradi mingine tuna cheni kubwa. Nimetembelea kiwanda kile cha nani kile pale cha Kibaha. Unaona cheni ya vijana ambao wako site bwana wameajiriwa, ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Na hili inawezekana mkafanya kazi nyingine, mkurugenzi muone jinsi gani. Nimezungumza swala la capital investment. Yeah, for investment ni changamoto kubwa kwamba miradi yetu inahitaji fedha nyingi. Na hizi fedha sio mradi wa kujenga kituo cha afya shilingi milioni 400, milioni 500. We are talking about zingine kuanzia bilioni 30 na shilingi bilioni 100 na kuendelea, bilioni 100 hiyo shilingi. Lakini in terms of dollars zaidi ya shilingi bilioni kuanzia yani dola shilingi bilioni 50, maana yake milioni 50. Maana yake ukianza dola milioni 50, so we are talking about bilioni plus huko milioni 100 na maana yake ni hela nyingi. Maana yake sisi ndio maana wakati mwingine inawezekana tuna mambo mengi makubwa mazuri, lakini inawezekana singine kuzungumza lugha moja, tunaelewana kwamba mradi huu tukio unlock tumemaliza matatizo mengi. Maana wakati mwingine huku serikalini sisi kila mtu anazungumza la kwake. Sawa? Mimi nikiwa katika sekta yangu hapa nazungumza la kwangu, lakini sijali la mwingine. Ile proper coordination tuna changamoto hii. Kiasi kwamba kumbe jambo lingine tungemsaidia NDC, sawa? Tungemsaidia NDC muda wote, isingefika muda kwamba kusema NDC ni taasisi ya nini? Ya kufutwa mfano. Kwa sababu kumbe NDC angeweza kuleta matukio makubwa sana ya ajabu. Lakini wakati mwingine ile roho mbaya zinatusumbua. Zikawa naona kwamba ukisaidia NDC kwamba watu watapata popularity. Acha uikandamize, idorole, ionekane haifai kufanya kazi. NDC leo ni ina success story, watu wengine hawafahamu. Leo mashirika mangapi mengi yanategemea OC kutoka wapi? Serikalini. Mashirika mengine OC yao mishahara na jinsi gani inategemea wapi? Serikalini. Leo NDC ni taasisi ambayo OC yenu mlikuwa mnajiendesha ninyi wenyewe. Watanzania watakao wajue hili. Yaani NDC maana yake nyinyi wenyewe maana yake mnajishughulisha nyinyi wenyewe. Hamna njaa hiyo muhangaike na bakuli serikalini kuanza kuitesa tesa. Piga makofi tafadhali. Nimeiagiza NDC jambo la kwanza kubwa ihakikishe miradi yote ya kimkakati inafanyiwa kazi. Jambo la kwanza nimeelekeza swala la mradi wa Mchuchuma na Liganga ambao historia yake ni muda mrefu sana. Nimetoa maagizo kwa NDC sasa uanze kulifanyia kazi na nipate majawabu nini kifanyike mradi huu uweze kutekelezeka. Lakini sababu mradi huo nimetoa maelekezo mradi wa Engaruka wa Magadi Ash, Magadi Soda, Magadi Soda, Soda Ash, kwamba NDC isimamie mradi wa Engaruka kuhakikisha mradi huu taratibu zake zinakamilika na tupate uwekezaji mkubwa, kwa sababu malighafi inayopatikana pale ni muhimu sana kwa maendeleo ya viwanda nchini mwetu. Lakini nimeipongeza NDC kwa michakato mikubwa ya wadau wao ambao bado hawajasaini mkataba bado wa Maganga Matitu, lakini wanaenda katika mchakato wa kusaini mkataba mara baada ya kujiridhisha katika maeneo yote yako vizuri kusaidia nchi hii. Kwa mkataba bado hawajasaini NDC na wadau wao, lakini si muda mrefu watasaini mkataba huo ambao imani yetu utasaidia sana katika upande wa ajira, lakini kuisaidia nchi hii katika upatikanaji wa mapato na kujenga uchumi wa nchi yetu hii.
Kwa hiyo niwatakie kila laheri watu wote wa NDC management chini ya mkurugenzi Dr. Nicholas, wahakikishe kwamba maeneo yote kama yalivyoelekezwa ya jinsi gani miradi yote izingatie maslahi mapana ya nchi hii kwa maslahi mapana.